Twende nyumbani mwa Bwana. Oh, haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana, watu wa Mungu. Basi napenda kuchukua nafasi hii katika siku nyingine aliyoifanya Bwana kuwakaribisha watoto wa Mungu mahali popote ambapo tupo kwa ajili ya ibada yetu hii ya mwisho wa mwezi. Ni ibada maalumu kwa shukurani, ni ibada ya shukurani na maombezi. Mahali popote pale ulipo, basi tuanze ibada hii takatifu katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tukaribishe uwepo wa Mungu kwa kufungua kwa sala. Yehova Mungu wetu, tunakwenda mbele zako na kukushukuru Yehova. Lihimidiwe, libarikiwe jina lako Mungu wetu katika Kristo Yesu. Tunasogea katika madhabahu yako kwa unyenyekevu, heshima ndani ya mioyo yetu, tukikushukuru Mungu kwa neema ambayo umetupa. Tunasema asante kwa kibali ambacho umetupa. Asante kwa kutupa nguvu na afya njema ya kuingia madhabahuni mwako katika siku hii ya leo. Ee Yesu Kristo, tunaukaribisha uwepo wako uwe katikati yetu tunapoanza ibada yetu hii kwa njia ya kukutanika mahali hapa na kwa njia ya Facebook Live. Ee Yehova Mungu wetu, tunaomba ukawe pamoja nasi. Mtume na kumwachilia Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu, akaseme na nafsi na mioyo yetu. Zile nafsi ambazo zimeinama na kujeruhiwa, Mungu naomba uziinue na kuzitia nguvu. Naomba utupe afya kwa kuachilia neema yako Bwana Yesu. Tunaposogea madhabahuni mwako, tunatambua kabisa kuna neema, kuna neema ya kubarikiwa, kuna neema ya kuinuliwa, kuna neema ya kuponywa. Ee Yehova, sema na kila nafsi ambayo inahitaji maalumu jioni hii ya leo au mchana huu wa leo. Asante Yesu Kristo, tunaweka yote katika mikono yako mitakatifu, tunaomba na kushukuru. Amen. Basi zaburi yetu ya siku ya leo, alafu nitakwenda kukaribisha timu yetu ya kusifu au praise na worship iweze kuchukua nafasi mara baada ya kusoma zaburi yetu ya siku hii ya leo ambayo ni Zaburi ya 130. Zaburi ya 130. Zaburi ya 130. Maneno ya Mungu yanasomeka hivi: E Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, uisikie sauti yangu, masikio yako yaisikilize sauti ya dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Nimemngoja Bwana, roho yangu imengoja, na neno lake nimelitumainia. Nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi. Naam, walinzi waingojao asubuhi. E Israeli, umtarajie Bwana. Maana kwa Bwana kuna fadhili, na kwake kuna ukombozi mwingi. Yeye atamkomboa Israeli na maovu yake yote. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunakwenda katika kipindi cha sifa. Naomba nikaribishe watumishi wa Mungu waweze kusogea mahali hapa ili tuungane kwa pamoja kumsifu na kumuinua Mungu wetu. Karibuni.
Haleluya, haleluya. Shetani anakupita. Teke, teke, teke kule. Amen, haleluya.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe,
ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Yehova, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe unatembea nasi, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Yehova, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe jana, ni wewe leo, ni wewe kesho, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe jana, ni wewe leo, ni wewe kesho, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Kwa nyumba zetu, kanisa letu, hata na sisi, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Tutakulilia siku zote, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Simba wa Yuda, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wakuta milima, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wakati wa shida hata na raha, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Yehova,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunakwenda kuongozwa na neno letu katika siku hii ya leo kutoka katika kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu mlango ule wa 11. Yohana Mtakatifu 11, tutasoma neno la Mungu katika mistari ile michache katika kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu Sura ile ya 11, taanza kusoma mstari wa 38, tamalizia mstari ule wa 45. Yohana Mtakatifu 11 mstari wa 38 mpaka 45. Maneno ya Mungu yanasomeka hivi: Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona, ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria naliyasema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo nje! Lazaro, njoo nje! Njoo huku nje! Akatoka nje yule aliyekufa, akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni, mwache aende zake. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini. Wengi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini. Na hili ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu. Naomba tufunike macho yetu tupate kumshukuru Mungu. Tunakushukuru Yehova Mungu wetu. Asante kwa kutupa neema hii. Hii ni kibali ambacho umekiruhusu Mungu tuwepo mahali hapa. Hatumo ndani ya kaburi jioni hii ya leo. Mungu, tuko hai. Tuwapo hai tunapaswa kurudisha shukurani kwako. Mungu, unapendezwa na mioyo iliyojawa na shukurani. Sema na nafsi zetu, sema na mioyo yetu, sema na roho zetu. Fungua masikio yetu tupate kusikia pale unenapo. E Roho Mtakatifu, tunaachilia nguvu ya ujazo kutoka juu mbinguni. Tunaondoa kila aina ya mipaka na ukomo ambayo inawekwa au tunakuwekea katika maisha yetu, kwamba tumelizoea somo, kwamba tumeizoea siku inayoitwa Jumapili, kwamba tumevizoea ibada, kwamba tumezoea njia za mitandao ambayo inatumika. E Yehova Mungu wetu, achilia neno lako lipate kuondoa kila aina ya ukomo. Tuwe wapya kama Martha, tulipokee somo letu, ujumbe wako, na tuweze kuona utukufu wa mwana wako. Katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Basi naomba niwakaribishe tena katika Jumapili hii, na leo nitakuwa na ujumbe mfupi katika Jumapili yetu hii ya shukurani. Ni Jumapili ya shukurani. Asanteni sana watumishi wa Mungu wa Praise kwa kuongoza kipindi hiki cha sifa. Tumemsifu na kumshukuru Mungu wetu. Basi tutalisikia neno au ujumbe ambao Mungu anatuambia katika siku hii ya leo. Kichwa ambacho nimekiweka kulingana na mtiririko wa maudhui ambayo tumeyaona katika mistari hii michache tuliyoisoma kuanzia 38 mpaka ule wa 45, tukimwangalia dada mmoja kati ya wadada wawili, Martha na Mariamu. Maudhui yao yanakwenda yamenisukuma ndani ya moyo wangu, na Roho Mtakatifu akaachilia kibali kwamba tuangalie juu ya au namna ya kuondoa ukomo katika kuamini. Yaani kuondoa ukomo katika kuamini. Au kwa maneno mengine unaweza kusema ni hatari za kuweka au kumwekea Yesu mipaka. Hatari za kumwekea Yesu mipaka. Lakini napenda tuende na kichwa kuondoa ukomo. Neno ukomo ni mipaka. Ni mipaka. Kwa hiyo kuondoa mipaka katika kuamini. Kuondoa mipaka katika kuamini. Tunaposoma katika kitabu kile cha Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ile ya 11. Tunaposoma kitabu cha Waebrania sura ile ya 11, mstari ule wa sita, mstari wa sita, na sitasoma mstari wote, labda mstari wa 6b. Nasema, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini. Kama Biblia yako inasomeka kama Biblia yangu, maneno ya Mungu yanasema, kwa maana mtu amwendeaye Mungu, nimesema nasoma Waebrania 11:6b, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini. Kwa hiyo ni lazima umwamini unapomwendea Mungu kwamba Mungu yuko na kwamba huwapa thawabu. Sasa neno thawabu, neno baraka, neno majibu la mahitaji limebeba mambo mengi au vipengele vingi. Inategemea ni hitaji gani linalokupeleka kwa Mungu. Katika somo letu la leo, hitaji ambalo lilimpeleka Martha na dada yake Mariamu. Tunaposoma katika mlango huu wa 11 mstari ule wa 4, tunaweza tukapata jawabu zuri. Nitaanza kusoma mstari wa 3. Yohana Mtakatifu 11. Nataka tuone kitu au uhitaji gani ambao ulimpeleka Martha kwa Yesu. Lakini Waebrania 11 naye 6 anatuambiaje? Unapokwenda kwa Yesu ni lazima uamini. Ni lazima uamini. Unapotaka kusafiri ni lazima uwe na tiketi. Ni lazima ulipe nauli. Ukishalipa nauli unapatiwa tiketi. Tiketi ni kibali chako. Kwa hiyo imani ni kibali cha kupokea mahitaji. Kwa hiyo kama una uhitaji, unamwendea Yesu ili upate uhitaji, upate jawabu lako, ni lazima uwe na imani. Waebrania anatuambia mtu amwendeaye Mungu lazima aamini. Ndio maana katika kichwa cha siku ya leo tunasema kuiondoa mipaka katika kuamini, kuondoa ukomo. Ngoja nisome kitu ambacho kilimpeleka Mariamu na Martha kwa Yesu. Yohana Mtakatifu 11, nitasoma mstari wa 3 na wa 4. Basi wale maumbu, neno maumbu, wale ndugu, Martha na Mariamu, wale maumbu wakatuma ujumbe kwake Yesu wakisema, Bwana, umpendaye hawezi. Umpendaye Lazaro. Sasa ngoja nisome katika lugha nyepesi. Basi Mariamu na Martha wakatuma ujumbe kwa Yesu wakisema, Bwana, Lazaro ambaye unayempenda hawezi, maana yake anaumwa. Mstari wa 4, Yesu akatoa jawabu. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ugonjwa ndio uliompeleka Martha na Mariamu kwa Yesu. Sasa nakutia moyo ndugu yangu, utakapopata muda wewe soma mlango wote wa 11 ili upate mtiririko mzima. Mimi nimeruka, nimetaka kukuonyesha ni kitu gani kilimpeleka Martha kwa Yesu. Kwa hiyo tunapelekwa kwa Yesu, tunapelekwa kwa Mungu kwa mahitaji tuliyonayo katika maisha yetu. Ugonjwa wa Lazaro ulimpeleka Martha kwa Yesu. Ni kitu gani kinakupeleka kwa Yesu? Ugonjwa, mahusiano, ni ndoa, njaa, masomo yamekuwa magumu, ajira, unasumbuliwa na kiongozi wako katika eneo lako la kazi, malezi katika watoto, Katika familia hii, kwa wazazi, imekuwa ni changamoto kubwa sana kwako kutunza familia na watoto, mwenzi wako. Ni kitu gani? Ni uhitaji gani? Tuna mahitaji mbalimbali. Martha na Mariamu wamepelekwa kwa Yesu kwa njia ya tatizo la ugonjwa. Ni tatizo gani? Lakini na jioni ya leo nataka nikuonyeshe kama Waebrania, mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema yes, tunaweza tukaenda kwa Yesu kama Martha alivyokwenda, lakini kinachotakiwa ni imani. Sasa tuangalie katika lile somo au ile mistari michache. Basi Yesu akafika katika kaburi, akajawa na uchungu nafsini mwake, kwa sababu waombolezaji waliokwenda kuwafariji kina Martha na Mariamu nao wanaomboleza. Na picha hii si ngeni, hasa kwetu sisi ambao tunatoka katika nchi zetu za Kiafrika, hasa pale Tanzania. Na zaidi ya yote nikitaka kusema kabila letu la Wanyakyusa, kabila linaloomboleza kwa vilio. Unapokwenda msibani, kama huugui nafsi, kama hutoi sauti ya kilio na machozi katika uso wako, unaonekana ni mtu wa ajabu. Kwa hiyo ili asionekane mtu wa ajabu katikati ya jamii, Yesu akaugua nafsini mwake, akafika katika lile kaburi kwa uchungu mkubwa, na alilia kama waombolezaji wengine walivyolia. Sasa maneno mengi yalinyanyuka pale, analia. Kila mtu alikuwa na mtazamo wake. Kuna wengine walikuwa wanatazama kwamba Yesu analia kwa sababu anajua fika ndani ya nafsi yake hataweza kumsaidia Lazaro, hataweza kumrudisha Lazaro kwenye uhai wake. Kuna watu wanafikiri hivyo. Wengine wanasema si alikuwa anampenda, kwa nini asingezuia? Lakini kama umesoma pamoja na mimi kuanzia mstari ule wa 3 na jawabu ambalo alilitoa Yesu kwamba ugonjwa wa Lazaro haukuwa ugonjwa wa mauti, bali ulikuwa ni ugonjwa wa kuleta utukufu kwa mwana wa Mungu. Maana yake nini? Wa kumfahamisha Yesu. Ugonjwa wa Lazaro ulikuwa na lengo maalum la kumtambulisha Yesu na huduma yake duniani. Ndio maana katika mstari wa 45, kama unakumbuka, kama kumbukumbu zako zinakumbuka, anasema basi wengi kati ya Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya Yesu wakamwamini Yesu. Kwanza nini? Anao uwezo. Kwa maana nyingine, walikuwa hawamwamini Yesu, walikuwa wana mashaka na utumishi wa Yesu, walikuwa wana hofu, walikuwa hawamkubali Yesu, walikuwa hawampokei Yesu. Unajua kuna mahali pengine katika injili hii alipokuwa katika mji wake pale Nazareth, kuna watu, kuna wazee walisema, huyu si mtoto wa Mariamu na Yusufu yule seremala? Kwa hiyo huyu si mwana wa seremala huyu. Kwa hiyo walimuona Yesu kama mwana wa seremala, lakini Yesu anasema ugonjwa wa Lazaro ni ugonjwa ulioruhusiwa na Mungu kwa ajili ya kuutambulisha utukufu wa Mungu. Neno utukufu wa Mungu maana yake mamlaka na uwezo wa Mungu. Sasa Yesu anaanza kazi na akitambua fika kwamba Mungu anamsikia siku zote katika huduma anayozitoa, akasema, Baba, nakushukuru na natambua unanisikia, natambua unajibu, lakini kwa ajili ya hawa wasioamini hawa, kwa ajili ya hawa wenye mashaka hawa, kwa ajili ya hawa wenye wasiwasi hawa, kwa ajili ya hawa wenye hofu, kwa ajili ya hawa wanaoquestion huduma yangu na uwezo wangu, naliyasema haya na kuomba ujidhihirishe. Akauliza swali, Martha, wewe ndiye uliyetoa mwaliko huu, umenialika mimi kuja hapa, naomba unionyeshe mmemweka wapi Lazaro. Sasa angalia mahali ambapo ukomo unaanzia, angalia mahali ambapo mipaka inaanzia. Tunazungumza juu ya kuondoa ukomo katika kuamini. Tunazungumza juu ya kuondoa ukomo, kuondoa mipaka katika kuamini. Sasa angalia Kitu kinachoanza. Yesu akasema, Yesu akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Unajua wenzetu Wayahudi walikuwa wanazika tofauti na sisi. Sisi mfumo wetu wa uzikaji ni kuliweka jeneza lililo na marehemu chini na kufukia na mchanga. Lakini wenzetu walikuwa wanaweka mapango wanaweka mawe katika mapango katika makaburi yao. Sasa Yesu anawaambia, liondoeni jiwe. Tumwangalie mhusika Martha huyu. Huyu ndiye tunamuhitaji leo, Martha. Martha wa leo. Tunamtaka Martha dada yetu. Martha dada yake yule aliyefariki. Martha dada yake marehemu. Martha dada yake Lazaro anamwambia Yesu, Bwana ananuka sasa. Mpaka wa kwanza. Mpaka namba moja. Mpaka wa kwanza ananuka sasa. Kwa maneno mengine, Yesu usijishughulishe yani.